Na taarifa hiyo, mamlaka ya rasilimali za maji imeeleza msimamo wake baada ya kukosolewa na wananchi kutokana na ubomoaji wa kituo cha kuingiza maji cha Kamiruri katika kaunti ya Nyeri. Hata hivyo, kauli hiyo haijapunguza hasira zinazoongezeka kutoka kwa wakazi na viongozi wa eneo hilo ambao wanahitaji operesheni hiyo kama uharibifu wa mali na usaliti wa kiuchumi. Wanasema kwamba hatua hiyo imewaacha maelfu bila huduma muhimu na ambapo imezua maswali kuhusu ushirikishwaji wa jamii katika maamuzi yanayohusu rasilimali zao.
WRA has noted a significant increase in violation of regulatory requirement, particularly relating to illegal water abstraction and the failure to obtain or comply with the water use permit. You see, people are taking now this thing lightly, but the reality here is WRA is a regulator, and what we are implementing is an act of parliament and also an act of regulation 2025.
So what we are saying here as WRA, please let us be compliant. We have our permitting system in place. Remember, the water resource in this country is not enough, and even the rest of the world. If we don't take care of the resources that we have, we must conserve. We must conserve where we get our water. And as WRA, we also have operations and maintenance. For you to get that water, there must be some expenses that we incur. And we are simply asking Kenyans to pay for what they use.